Na tukija kwako, mvumbuzi wa dawa, wewe unaangukia kwenye kundi gani hapo? Tiba asili, tiba mbadala?
Tiba asili.
Ni tiba asili. Tueleze kidogo kuhusiana na hiyo dawa ambayo pengine umeivumbua kabla tujaendelea mbali zaidi.
Kwanza, tafiti ni kutafuta kitu ambacho unataka ukijue na unatumia njia gani za kutafuta kitu hicho kutokana na mtazamo wako na njia ambayo unaelekea. Tiba asili ni tiba ambayo au ni ufumbuzi ambao hauambatani na mfumo mwingine, uko katika asili yake. Kwa maana, kwa mfano mti fulani, unauchukua mti ule kwa kiwango fulani, unautizama una madhara kiasi gani, au unaupimisha ili kuweza kujua kuna kitu gani kinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Ukiona hakuna, unaweza kuanza kumpa mtu ili kuona kile ambacho ulichokuwa unafikiria kinapatikana kwa kiasi gani. Kwa hiyo kutafiti ni kutafuta, ndo mantiki yake, kutafuta kitu ambacho wewe unadhani kinaweza kikaleta tija fulani. Mimi T.R.Msigwa ni tokea naanza kuwaza jambo hili miaka mingi kidogo, ni 2007 nilianza kutafuta kwa njia ambazo mimi nazijua, nitumie njia gani ili niweze kupata kile ambacho ninachokitafuta, na hatimaye nikaanzisha dawa ya 4A9. Niliipa jina la 4A9 kwa sababu ya, kwa mtazamo wangu nilikuwa naona inakwenda kufanya kile ambacho ninachokihitaji kutokana na mujibu wa kile ambacho nilichokuwa nakiona, kwa maana katika viwango ambavyo vile mimi nilikuwa navikusudia kuwa vitakwenda kufanya hivyo. Na baada ya hapo nikaona ni vyema sasa nianze kuifuatilia na kuona inafanyaje kazi. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo mimi niweza kuitumia ili kufikia pale ambapo leo nimefika. Nimeona 4A9 inaweza kuwa ni msaada, sio inaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kuleta mapinduzi ya changamoto ya afya.
Na kwenye tafiti yako uliifanyaje?
Katika tafiti kama nilivyosema ni kutafuta, lakini nimepata dawa tayari. Nilipopata dawa, baada ya kuipima dawa ikawa ni salama kwa maisha ya mwanadamu, nilianza kuwa nachukua historia ya mgonjwa muhusika. Mtu anakuambia bwana, mimi nasumbuliwa na kitu fulani. Nachukua yale maelezo yake kabla hajala dawa, nampa dawa, naendelea kumfuatilia, nafuatilia. Na ilipofika 2011 nilikwenda Wizara ya Afya baada ya kuona maelezo ya mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa, labda anakosa nguvu, miguu inawaka moto, uzito unapungua. Nikataka kujua. Bahati nzuri nikakutana na Haji Mponda pale wakati alikuwa waziri wa afya. Shida iliyonipeleka pale ni kutaka kupata vipimo ili niweze kuona kwa kina ni kitu gani kinafanyika kuhusu ile dawa ambayo mimi naitumia.
Kwa hiyo tayari ulikuwa na dawa. Kwa hiyo ukaenda kwa ajili ya kujiridhisha.
Nilitafiti dawa kwa maana kugundua hii dawa. Nilivyoigundua dawa nikaipima kujua kama ni salama dawa hii. Nilivyoipima nikawa na wapa watu wenye changamoto tofauti tofauti, huku nikichukua maelezo ya kabla na maelezo ya baada ya mtu kuchukua dawa. Lakini dhamira yangu hasa ilikuwa ni kwenye virusi vinaoleta ukimwi, ugonjwa wa ukimwi. Wakati Benjamin Mkapa alisema ukimwi janga la kitaifa, nikaona nataka nipite huku, na ikawa inaongeza CD4 kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nikawa sina ile ripoti ambayo unaweza ukamueleza mtu mwingine akakuelewa kwa yani CD4 inaongeza kiasi gani, virus inachukua kiasi gani, kuna kitu gani kinasaidia. Kwa hiyo ni lazima nipate vipimo au tuweze kupima, tuweze kujua kitu gani kinaendelea katika mwili wa mwanadamu.
Kwa bahati mbaya au nzuri sikuweza kupata vipimo hivi, lakini walinipa barua kuwa nipewe vipimo, yale wagonjwa wangu wao wanakwenda kufuatilia na kupata yale majibu. Iliposhindikana ndio nikaamua kuanza utaratibu mwingine sasa. Kuanzia hapo 2011 nikaanza utaratibu mwingine. Tunaweza tukakubaliana na mtu yeye akaenda hospitali akapima vipimo vyote, ini, figo, kiwango cha damu, kiwango cha virusi, CD4 zinaongezekaje. Kazi yangu mimi ikawa inachukua maelezo ya muhusika kabla jala dawa, anasumbuliwa na kitu gani na hivi na baada ya hapo napata maelezo kabla, afu naambatanisha na vile vyeti vyake, nikawa napata mafanikio makubwa sana katika hali hiyo. Imekwenda hivyo imekwenda hivyo, na hatimaye nimefikia sehemu sasa nikaona nibadilishe mtazamo. Kubadilisha mtazamo ni dhamira yangu ni mtu ambaye yupo na mistari miwili. Kwa mfano unaenda hospitali unapima, unaambiwa ni positive, si ndio? Tunaona virus wanashuka kwa kiwango kikubwa, hatimaye hawaonekani. Mtu alikuwa hawezi kula na kula, alikuwa hawezi kufanya hivi anafanya yale yote ambaye alikuwa anamzonga yanaondoka. Sasa nini nifanye ili niweze kumuondolea yule mtu ule wingu wa kifikra kusema bwana mimi ni positive, niweze kuliondoa hivyo. Na nikalifanya hivyo baada ya kutizama vile vipimo ambavyo vinamtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Hapo nikajaribu kueleza niliwazaje kufikia hapo, na hatimaye nikaweza kupata asilimia kubwa. Ukiwa na mistari miwili, mstari mmoja unaondoka. Kwa hiyo tiba asili kwa mtazamo wangu na kwa jinsi nilivyokuwa napeleka zile ripoti zangu na mtazamo ambao niliuona katika nchi zaidi ya nchi nyingi ambazo nilikuwa napeleka dawa na kupata yale mrejesho, ni msaada mkubwa sana katika kutatua matatizo yanayowagusa watu wengi katika nchi yetu.